Hii ikiwa ni rekodi kubwa sana ambayo Watanzania tunajivunia, taarifa ambayo inazidi kupeperusha bendera ya taifa la Tanzania moja kwa moja. Tanzania bingwa wa dunia wa marathon ametokea ndani ya ardhi ya Tanzania. Tunasema kwa pamoja sisi kama Watanzania, sisi kutokea taifa letu la amani, kongole kwa Simbu Alphonce. Mwamba huyu ameweza kuibuka bingwa wa dunia wa mbio za marathon katika mashindano ya dunia yaliyofanyika Tokyo, Japan, World Athletics Championship 25 Tokyo, yani ikiwa ni kwa mwaka 2025, tena kwa medali ya dhahabu. Haijawahi kutokea. Hii imeendelea kuwa kama historia kwa Simbu Alphonce, lakini pia imeendelea kupeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Wanajiuliza, wanahoji, wanafuatilia Tanzania ni nchi gani? Ni kwa nini? Why Simbu Alphonce? Ni kwa nini yeye tu ameweza kuibuka kwenye nafasi ya kuchukua medali ya dhahabu katika mashindano hayo ya World Athletics Championship kwa mwaka 2025 katika Mbale, maeneo ya Tokyo, Japan. Heshima kubwa kwa mheshimiwa, lakini pia na wote walioweza kuhusika kuhakikisha kwamba maandalizi ya Simbu Alphonce yameweza kufanyika vizuri katika maendeleo yake ya riadha, ambapo ametuwakilisha vyema kabisa. Uongozi na serikali iliweza kuhakikisha kwa nafasi ambayo ilikuwa imepata kuweza kufanya maandalizi na kumsapoti kwa kile ambacho waliweza kutoa na kudistribute, ili mradi pia uongozi na kwa ridhaa ambayo ilikuwa imetoka kwenye uongozi wa Simbu Alphonce, ambao pia uliweza kuwasilisha majibu kwamba serikali imeweza kutoa mchango wao mkubwa sana kuweza kufanikisha mpaka Simbu Alphonce ameweza kuibuka na kufikia malengo yake ya kuchukua medali ya dhahabu na kuibuka yeye bingwa wa dunia wa mbio za marathon. Mimi sina la ziada, lakini acha tuseme kongole za kutosha na tuendelee kumpa heshima yake mwamba Simbu Alphonce kwa mwaka huu 2025. Yani tukizungumzia Diamond, Mbwana Ali Samatta, lakini tusimsahau pia na Simbu Alphonce na bila kumsahau pia Hassan Mwakinyo. Hawa wote wanaipeperusha bendera ya Tanzania vilivyo kabisa.